Kupiga kura tarehe 29 mwezi wa 10. Oktoba ni jambo la kuangalia na kushawishiana watu wote ambao wana sifa ya kupiga kura. Tarehe 29 tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kwenda kuchagua mgombea wa urais ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia kwa ajili ya mbunge wetu Mwita Mwikwabe Waitara, lakini pia tuchague madiwani wetu wote wa CCM, lakini pia tumchague diwani wa kata ya Kemambo ambaye ni Bugomba Rashid Chichake. Tumpigie makofi. Kwa hiyo kwa hayo machache niombe sana, kwenye vijiwe vyetu tumekuwa tukitembea, tunao wapiga kura wengi sana, tuhamasishane ili tarehe 29 tujitokeze kwa wingi sana.
Mimi niseme Nyamongo ni kata moja. Tumehudumia kwa miaka 5 tukishirikiana vizuri na mwenzangu. Kijiji chochote atakachofika atahudumu kama diwani wa Nyamongo. Na mimi nikija mpaka hata Kerende Mulito nitahudumu kama diwani wa Nyamongo. Hivyo kwa umoja huu, kwa kumweka Bugomba na mimi tumeshirikiana, tunafanya mambo mengi na mengine mengi tutaendelea kuyafanya kama mkituamini ndani ya miaka 5 ijayo. CCM oye! Niwaombe wananchi wa kata ya Kemambo tujitokeze tarehe 29 mwezi wa 10, ambazo zimebaki siku 20 na kitu zinahesabika. Tusidanganyike. Tukichagua CCM tunachagua amani, tunachagua maendeleo. Kuna watu wanajipitisha kwa propaganda zao, wanataka tarehe 29 tusijitokeze kupiga kura. Nikusihi sana wananchi wa Nyamongo, mwana CCM na vyama vingine, tujitokeze kwa wingi tarehe 29 tupate kura za kutosha za Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Wana Kemambo, tumekuja hapa kwa lengo moja, kukitafutia na kukiombea Chama cha Mapinduzi kura. Tunawaomba tarehe 29 mjitokeze kwa wingi, wananchi wote wa Kemambo, kukipigia Chama cha Mapinduzi kura za kutosha, za kujaa na kumwagika, ili tuweze kupata maendeleo safi yanayoendana na wakati. Niwasihi sana wamama, tufanye maandalizi kwa ajili ya familia zetu, ili tarehe 29 asiwepo mama unakukambika kono ndero nkuya gosia usendero nkuya kuliji chinyinyi. Tujitokeze mapema, tuwahamasishe waume zetu pamoja na vijana wetu wale ambao wana umri wa kutosha kupiga kura, waliojiandikisha wakapige kura kwa wingi. Naamini kwamba kata ya Kemambo nyie ni mfano na Wanyamongo ni manyati mukulinga nyuma hii. Kwa hiyo kama mlivyomteua Bugomba peke yake hapa, naamini kwamba kura zitatosha na kumwagika. Hapo vipi wana Kemambo? Majina yangu naitwa Justa Magabe, ni mgombea udiwani kata ya Nyakonga. Tumekuja kumsapoti mwenzetu, na Bugomba kama mnavyojua ni jembe, hamjakosea. Hapo vipi? Pigieni kura za kutosha, maendeleo yaje Kemambo ya kumwagika.
Jamani, mimi kwa majina ninaitwa Felista Julius Range, natokea kata jirani kabisa ambayo ni kata pacha na kata ya Kemambo, ambayo ni kata ya Matongo. Kinachokifanya kata ya Matongo na pia kata ya Kemambo lazima tushirikiane kwa pamoja. Mimi niseme tu kwamba sisi tumekuja hapa leo kuombea Chama cha Mapinduzi kura, kumwombea Mama Samia Suluhu Hassan, kumwombea Waitara kwa mambo mazuri aliyoyafanya, kumwombea na Rashidi Bugomba. Jamani, ndugu zangu, ngoja niwaambie, kwenye kampeni huwa kila mtu ana kundi lake, lakini kampeni inapoisha, yule anayechaguliwa ndiye anayekuwa kiongozi wetu, ndiye tunayeenda naye. Sasa kampeni zimeisha, mgombea wa udiwani ni Bugomba.
Ni kweli? Au Nyamongo ni mwingi tofauti? Sisi ni ndugu, si ndio? Ndio maana naambia Bugomba tumekutana kama Bugomba sasa. Haya mambo kugombana mbele za watu Tumeshakuwa watu wazima. Una wajukuu na mimi na wajukuu. Hapo vipi? Tuache huo mtindo. Tukitofautiana mtazamo ndani, wewe mda maneno tuweze kusalimia kama kawaida. Yeye jamaa mlipie sehemu fulani, si ndio? Kwa sababu hatuna ugomvi binafsi. Mimi sijawahi kumdhulumu, hajawahi kumdhulumu. Mitazamo ya kisiasa ni ya kawaida. Lakini tumesema yaishe. Na hata hoja yake hiyo nilivyoahidi pale niseme tena hapa. Mimi kija hoja ya kwenu, mimi naenda nayo. Kama tunakwama, tutakwama wote. Kama tunafanikiwa, tutafanikiwa wote. Mmenielewa ndugu zangu wa Baracha?